Niseme asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia Majanta Online TV, na tukipewa nguvu ya kutosha kabisa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Sasa hivi kama unasumbuka na magonjwa mbalimbali, wewe mwanadada, mwanakaka, magonjwa yote sugu na yasiyokuwa sugu, basi unaweza kawaona hawa Pellegrino Sanitarium Clinic, kama vile ambavyo unaona hapo cover ambayo inapita au posters ambayo inapita, unaweza ukachukua namba yao na kila kitu kikakaa sawa kabisa. Bwana, kuna story ambayo inaendelea. Siku chache zilizopita aliyekuwa mke wake moja kati ya mastaa kweli kweli wa mziki wa Singeli hapa nchini Tanzania, namzungumzia Dulla Makabila, Zaylissa, mwanadada huyu ambaye imeonekana nyota yake kung'ara kweli kweli. So maneno yalikuwa ni mengi sana wakati anaendelea kuwa wakati ameingia kwenye mahusiano na Haji Manara, na wengine wakisema kwamba bwana huyu amefuata pesa, lakini baadaye mambo yakawa mengi sana, lakini story pia zikaibuka mwanadada Rushaynah ex wake Haji Manara wakionekana kurushiana maneno sana na mwanadada Zaylissa, akamwambia bwana, muda wako ulipita, sasa hivi tulia. So leo mapema kabisa, moja kati ya issue ambayo pengine watu wengi wameendelea kujiuliza sana ni kuhusiana na place ambayo Haji Manara alikuwa ameita waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mengi sana. Moja kati ya issue ambayo ilikuwa imetamkwa pale na mwanadada Zaylissa ni kwamba tayari mtaalam Haji Manara amekwisha kamilisha taratibu zote kwa ajili ya kuhakikisha anamuoa bibie Zaylissa. Unaionaje kapu hii inaenda kutengeneza kitu gani? Na kwamba tarehe 18 Januari hii ni siku ambayo watavalishana pete na kuwa mke na mume, na baadaye kutoa taarifa rasmi kuhusiana na tarehe ambayo ndoa itafungwa. So moja kati ya penzi ambalo limeanza muda mchache, so na issue imetrend kweli kweli, na mwisho wa siku inaenda kuleta mafanikio mengine. Je, itatokea kile ambacho kilitokea kwa ndugu yetu Dulla Makabila, ama pengine Zaylissa kampenda kweli Haji Manara? Komenti yako fupi kabisa na kila kitu kiweze kwenda sawa. Heshima ziendelee kusalia kwa Pellegrino Sanitarium Clinic, kituo bora kabisa cha tiba asili. Hakikisha una subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV.